Ndio Survivor Series inatifua vumbi kwa hivi sasa. Ambaye niko naye studio ama tuko naye studio ni mwanadada. Nikimwangalia ni mwanadada ambaye maybe umri wake maybe yuko katika hapo 20s kama nitakuwa sijakosea. Mwanadada huyu stori yake ndio tunaenda kuisikia. Stori yake ni gani? Muulize kuhusiana na prison atakwambia. Muulize kuhusiana na police station atakwambia. Muulize kuhusiana na kusimama mbele ya jaji atakwambia. Stori yake ni gani? Manake mwenyewe yuko katika studio, kwa hivyo itakuwa ni vizuri zaidi tukisikia yeye mwenyewe akisimulia stori yake ni gani. Yote ni katika Survivor. Tunaanza na kumsalimia. Habari ya asubuhi my sister.
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Ndio.
Yes.
Hii story hata kama hatujaianza, lakini nakuona uko emotion sana. Hatujaanza hii story hata hatujajua jina lako, lakini nakuona machozi yanakutiririka. Labda kabla tuende katika jina, mbona hii story inaonekana inakuchoma hivi? Mbona inakuliza kila saa wakati ukisikia prison imetajwa na kadhalika na kadhalika? Labda kwa dakika moja, why? Mbona uko emotion hivi?
I think it was the worst time of my life. The lowest time of my life, I can say. Yes.
Kwa majina unaitwa nani my sister?
Margaret Mumbi.
Margaret Mumbi.
Yep.
Margaret Mumbi, labda kwa haraka haraka dakika moja, utotoni wako umezaliwa wapi, familia yako na kadhalika na kadhalika.
Oh, nimetoka Kitui.
Ndio.
A family of three. I have two brothers.
Ndio.
I'm the last born.
Kutoka Kitui, the famous place of flying doctors.
Yes.
We drop and deliver.
We drop and deliver sio?
Exactly.
Umebeba moja.
It's just, what do I call it? It's just, I'm just need to send a signal. No. It's here. So, kompole.
Kuna ofisi hapa ya Tom Japan. Nataka umwangushie hapo moja.
All right.
So tuko mbele pamoja, alafu ningeomba tafadhali kama ungeweza kuongea Kiswahili kwa wingi sana. Margaret, umesema Mumbi, kuzaliwa Kitui, kusoma pia ni Kitui, kila kitu chako ni Kitui.
Yes. Huko huko. Huko huko.
Kwa hivi sasa pia bado unaishi Kitui?
No, hapana.
Unaishi upande gani?
Jericho.
Unaishi Jeri.
Yes.
Story yako ni gani Mumbi? What's your story?
Wow. Okay. So, can we mix up?
No problem, mix.
Yeah.
Yes. So, I was 20 years.
Ndio.
That is 2013.
Ndio.
Nimeolewa and kuolewa nika, okay, I thought was the love of my life.
Ehe. Ndio.
So tukapata mtoto that
Ndio.
actually it was, I think I got married on 2012.
2012.
Yeah. So juu mtoto 20 years.
Ukiwa 20 years bado. Ndio.
So mtoto ni wa 2013. So tukakuwa na shida kidogo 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 kidogo, si unaelewa tu mambo ya ndoa.
Labda uniambie ziko tofauti, shida ni tofauti katika ndoa.
Oh, okay. Zile tu kukwaruzana, vitu kama hizo.
Okay, misunderstanding.
Yeah, exactly.
Maybe ililetwa na nini kukwaruzana wewe na mzee?
Okay, he was cheating on me.
Alikuwa ana mpango wa kando kwa ufupi.
Exactly.
Ndio.
And sikutaka kutuma nyoka. There was no need.
Ndio.
Okay, so tukakuwa nikimuuliza anakataa, nikimuuliza anakataa. So hakuna haja tushindie kitu kimoja.
Ndio.
We got life before us, so tuchangamke ile inafaa.
Lakini vile unavyoongea ni kana kwamba uko 100% sure ulikuwa na information na evidence kwamba ana cheat.
Exactly.
Labda information yako ilikuwa ni gani?
Okay, there's this time hakuwa na simu, akaniomba simu, nikampea simu yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Then that time I never used to do makeup kabisa, completely.
Ndio.
So hii siku nimempea simu, amekaa nayo siku 3, amenirudisha simu, napata there was this chick full of makeup. Do you tell me you don't like makeup? So was this. Ah, mi sijui, ajui vile That particular pic ilifika kwa simu. Nikamwambia, "This is my phone. So wewe ndo alikupea simu na ujui ilifikaje na mi sijui, so ilifly ikakuja. I don't know." So akasema siku ya kwanza akasema ajui, siku ya pili ajui, siku ya tatu mi nikadelete picha
Ya huyo.
ya huyo mwanamke.
So ni picha tu ilikuwa katika simu tu.
Ni picha.
So picha tu, mbona ukaamua kwamba useme kwamba ana cheat?
Okay, unajua, okay, before that there was a time tumetoka church na yeye, tumefika kwa hao and then a message ina pop.
Ndio.
Unajua ikipop screen itawaka. So mi nikasomea hapa kwa headline, ameambiwa apeleke Pampers na supper.
Pampers na supper.
Yeah, and then she called her babe.
Ndio.
So mi sijatuma. We are seated right next, I'm seated right next to him na ametumiwa picha, like ametumiwa message, and then he has audacity to deny about it.
Okay.
I'm like, "Okay, sawa basi."
Naitwa kataa, kataa, kataa.
Amekataa katakata. I think it's in men's conference, I don't know.
Ndio. Okay.
So akakataa, nikamwambia it's fine. So now napata picha, najaribu ku connect the dots, it's adding up, naona bado akakataa picha, akakataa, nikadelete picha. So it was on Thursday vile nilidelete picha. Friday, don't need to talk about it.
Why?
Because ulikataa. Si alikataa.
Ndio.
Why do we need to keep on talking about it? I have a small kid, so let me focus.
Okay.
So on Saturday he comes home drunk around midnight, and now it happens that he knows mwenyewe picha ni nani na he wants that picture.
Ndio.
I'm like, "Aya, si ulisema ujui? Mi nilidelete." Anaambia anataka hiyo picha. So nikutolee wapi? Nikutolee wapi? Mi niko na hapa, it's all midnight, tutaanza the same same thing. Why don't I go to sleep? So mi nikaenda kulala. We live in a single room. So behind the curtain nikasikia akisema, "Leo nitamjua." Okay, mi that hiyo inishtui. Kujua mi si already nakujua, so mi inishtui. So you know he's holding knife. I'm not aware juu mi nalala nikiface ukuta na yeye anakuja hii side from the other side, akanidunga mgongo.
Na kisu ukiwa kitandani.
Exactly. Nimelala.
Kisu kabisa.
I have a mark up to now.
Ni vile siwezi kuambia utuonyeshe, lakini akakudunga kabisa kisu kwa sababu ya picha.
He did. Picha.
Ndio.
So ingekuwa ni wewe ungelala udungwa tena?
Wezi, definitely lazima utajidefend.
Exactly. So I woke up, nikachukua there's nothing now I can eat him. This is a man who beat me. Nikachukua rola ya chapo, it was newly made, nikamwekelea kadhaa kwa kichwa. So najua alitupa kisu. Kutupa kisu, okay, that time he's struggling me.
Anakunyonga.
Ananinyonga. Vile aliona sasa hana kisu, akanisukuma. So nilienda kuanguka next to the knife. Moja nimeanguka bado na mgongo juu nimevurutwa hivyo, nimesukumwa hivyo.
So that time you're bleeding.
I'm bleeding.
Ndio.
Aya, nimeanguka. Now vile nimeanguka next to the knife, hii kisu nisipochunga itanidunga tena. So naichukua, si amesimama. Unfortunately, he lost balance. I'm holding the knife. He lost the balance. Akadungwa. Juu alikuja kuniangukia.
So hukumdunga.
No.
Ulikuwa umeshikilia kisu ile unakitoa au kisikudunge, aka lose balance akaangukia kisu. Kilimdunga upande gani?
Right behind, let's say like here.
Wapi?
Yes.
Kwa mgongo, kwa tumbo, side,
Juu, tuseme juu ya matiti.
Kifua.
juu ya kifua.
Kifua.
Kifua hapo.
Yes. But fortunately haikuingia sana. So vile niliona amedungwa, hata zamani nilikuwa nimekaa mtu ya shule 'cause schools were about to open. Ilikuwa ile holiday ya 1st May. So nikaita taxi hapo nje, there were some taxis. Ikanipeleka tukaenda Kenyatta. Kwenda Kenyatta, first of all ameingizwa emergency, afanyiwa first aid, akaingizwa theatre, akashonwa. So that time nikasema, "Let me call the brother."
So mkimbeba kwa wakati kwa amezirai, hajielewi, amepoteza fahamu kabisa.
Amezirai. Yeah, exactly.
Ndio.
Umembeba na nani kwa hivyo sasa?
Taxi driver.
Ameingia kwa nyumba yako kukusaidia.
Exactly.
Ndio. Hakuogopa?
So, okay, I need help.
Mhm.
This is a matter of life and death.
Okay.
So utaogopa?
Mhm.
Okay. So tukampeleka Kenyatta. The taxi driver left. So mi na yeye. So I called one of his cousins on our way.
Mhm.
Ndio tukifika pia akafika.
Mhm.
Aya.
Hivyo ukimpigia kazini yake umemwambia nini? Katika simu mazungumzo yalikuwa gani?
Nilimwambia, mi I just told him tukutane Kenyatta.
Ndio. Oh, hivyo tu kutane Kenyatta.
Hivyo tu.
Hakuuliza kwa nini?
Lakini nilimwambia wewe tukuja Kenyatta. Na nikakata simu.
Kuja tu Kenyatta.
So unajua it's midnight.
Okay, sawa. Mhm.
Umeambiwa kuja Kenyatta, okay, you know who is calling.
Okay.
So akakuja tu.
Ndio.
So vile alikuja, we didn't talk much.
Mhm. Mm.
Ametulia tu, that's the cousin now.
Ndio.
Nikakaa nikaona, no. Now the cousin called his bro.
Okay.
The bro came out, their firstborn.
Okay.
He came, we didn't talk.
So wakati pia maumivu yako umesahau kabisa. Kumbuka pia ulidungwa kisu.
You know, niko na kidonda.
So haikuwa serious yako.
But now, 'cause mine haikuingia sana, I have to take care of this one.
Mm. Mhm. Okay.
Yeah.
Mhm.
Ndo unajua like, akikufa mimi, I'm the one who killed him.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndo worry yako kubwa.
That's what society will do, will say.
Okay.
You know, that time I used to care so much about society.
Mhm.
Nowadays I don't.
Mhm.
Sasa, brother yake vile alikam, he didn't care about me. He doesn't want to hear the other side of the story.
Mhm.
His brother is hurting na ni kisu, nobody else anaweza mdunga, so ni mimi nimemdunga.
Mhm.
Okay. So tukakaa hapo, we're not talking at all at all. Asubuhi, mi nikamwambia naenda home. That is around 5.
Mhm.
Don't forget the kid is sleeping alone.
How old?
Let's say almost 3 years. Almost.
Ulimwacha tu kwa nyumba peke yake.
What do I do?
Okay, sawa.
Okay.
Mhm.
So mi nikaenda home.
Bado kuna maumivu yako tu ya kisu pale umedungwa.
Kufika. Exactly.
Okay.
I'm actually nilienda kushuka gari tao. A certain mother, hao asubuhi naendanga soko.
Mm.
Akaniambia, madam, kuna damu kwa top.
Mm.
Okay. Mi najua ni nini.
Mm.
So sikushughulika. So nikaenda home. So I started preparing the kid. The brother come. Now I want to know this brother has never visited us. But all of a sudden anajua pale tunaishi.
Mhm.
Akaniambia no, ameambiwa hawezi ingizwa kwa ward. Si unajua vile alitolewa theater, amepanga hapo line sasa kungoja kupata room ward.
Mhm. Mhm.
Hawezi ingizwa kwa ward bila P3.
Mhm.
So I'm like, P3? Okay, let's go pick it.
Mhm.
I want to know I'm innocent.
Mhm.
So mimi hata sijui P3 ni nini.
Mhm.
So tukaenda tukaandikiwa P3. Okay, vile tulifika police station, akangeuza ngori.
Mm. Ngori yako, ehe.
Akanitupia ngori kabisa. He's 100% sure that I did it. I'm the one who stabbed the bro.
Mhm.
I'm like, no problem.
Mhm.
Unajua mi sielewi kabisa kabisa. 'Cause sijai interact na mtu ako kwa crime. So I totally don't know. Mi nikaambiwa nipitie kipande ingine. With a police station.
Mhm.
Hivyo ndo niliingia cell.
Mhm.
I don't know where the kid is. Haya. Na hivyo ndo nililala hapo.
So ulipoingia cell maybe ulijua charges zako ni gani? Maanake unajua tena lazima uambiwe charges zako ni hivi na hivi. Walikuambia charges zako ni gani?
Sikuulizwa kitu yoyote at police station.
Ndio.
Sawa.
Mhm.
Whatever the rating, I don't know.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Okay, the brother came carrying the knife.
Mm.
But now, there's the knife talk.
Mhm.
You need to ask me.
Mm.
Hukuniuliza. So mi nikakaa pale.
Brother came coming carrying the knife, alipata wapi?
Yeah, vile sasa alikuja home. Si nimekwambia amekuja home akaniambia oh, hawezi kwa ward without P3 and the rest.
Ndio. Okay.
So mi ikabidi nimefanya nini? Juu amekuja home akabeba hiyo knife.
Alikuuliza ama alipata wapi kisu?
Alipata knife kwa meza.
Kwa meza.
So ajui ni knife gani.
So wewe ndio uliweka kwa meza.
Knife iko kwa meza, so he doesn't know. Ye amechukua knife yenye amepata kwa meza.
Okay. Ndio.
Juu alipata anapikia mtoto.
Mhm.
Okay, sisi tukaenda police station.
Mm.
Okay, si nimeachwa huko. Whatever ameandika kwa charge sheet, Maggy doesn't know.
Mhm.
Me, I called my dad.
Nikamwambia nimearestiwa because of this and this and this. My dad is in Kitui. So he travels to come and bail me out.
Ndio.
So he comes, bails me out. That's the following day around 6. So lazima angengoja masaa ya ofisi ifunguliwe around 9 ndo tukatoka.
Ndio.
So ye akaenda, mi nikabaki.
Okay.
That time sijui mtoto ako wapi. No one is telling me about my kid. Okay. So mi
Wewe ulimwacha na nani kwani ukienda police station?
nilimwacha na cousin yake, the wife to the cousin.
Kwa nyumba yako?
Yes.
Ndio.
So from there, I don't know. Okay. Mi kurudi kwa hao, I found my house is empty. They've carried everything, plus the kid, plus my certificates and everything. Wameosha hao. And I was like, okay, it's life. So mimi nikaenda kushinda bro.
Things are changing so fast.
Very fast.
Ndio.
Okay. So tulikuwa tumepewa date ya kwenda koti. Kufika kotini that date, tulisomewa attempted murder. Okay. Na hivyo ndo nimefika Lang'ata.
Lang'ata Women's.
Yeah, nimepatiwa bond ya 5,000.
Ndio.
500,000. Okay. Nitatoa wapi? I have no idea. Okay. So kukaa hapo, my court file got lost. You can't attend courts without file. So you stay there. Nikakaa hapo the third month.
Lang'ata.
Yeah.
Miezi ngapi?
Sasa we're talking about the third month. Okay, the following day after kupelekwa Lang'ata, there was this newspaper that came. Newspaper ilikuja na picha yangu na like I killed my husband. Now he's dead. Sawa? Okay. Mimi unajua ile siku vile nilimpeleka hosi, mi najua alitake 2 days in Kenyatta. Juu tulikaa around one week ndo twende koti. Now is dead.
Okay.
Do you understand it?
I understand.
Mi najua hajakufa. But newspaper inasema amekufa. Nikasema fine. So unajua I have to be changed from ordinary cases to capital cases. Because I'm a murderer. Na hivyo ndo nimechange mpaka nguo. Nimevalishwa ile ya grey. Aya, tumekaa huko, tumekaa huko. Files ilipotea, siendangi koti. So there's this day judges hukuja huko. So there's this fine lady who came. So wakikuja unaweza ongea nao one on one. So I told her, mi sijaenda koti. I don't know the problem. Akaniuliza my file number, nikampea. So vile aliona ndo alienda, sijui alipata wapi file, and then she called me to court. Yeah. So vile nilienda kotini, akanisomea, nikamwambia mimi for the bail I can't afford it.
So ulipoenda kotini?
So akateremka ikafika 300,000. Then so my dad came with title deed. Ndio nikatoka, nikaanza kukesia nje. Yes. That is 2016 on October. Yeah.
Ukaanza kesi ya nje.
Yes.
2016 October.
2016. Yeah.
Okay.
2017, 2018, 2019, 2020 nilienda mpaka mwezi wa tatu.
Nipatie life yako ukiwa ndani, maanake hujawahi kufungwa, ndio umeingizwa Lang'ata na kadhalika na kadhalika. Hiyo life ilikuwa namna gani ukiwa ndani?
It's trauma. You don't know anyone. Umeingizwa hapo. The worst of it all is when my dad comes visiting and just to leave me there. I hate it. Up to now. Cool. I hate somebody separating me from my dad. But all he could do is come see me and leave. Nothing else. Yes. I hated it. But somehow nilicop.
So ukaendelea na kesi, kesi ikaendelea namna gani? Sorry for that.
It's fine. So vile nilitoka nje ndo sasa tulianza kukesi hearings, vitu kama hizo. Ikaenda tu, unajua kesi, okay, ukiwa nje huwezi enda kotini every month. Unaweza patiwa even twice a year.
At this time, after umetoka na bond, mzee ameleta ile title deed, umetoka nje. Labda umejua kuhusiana na bwanako, umejua kuhusiana na vitu vyako, umejua kuhusiana na mtoto wako, umejua chochote kuhusiana na life yako ya awali. Bwana ni ukweli aliaga ama hakuaga?
By the time nitoke prison, he was married.
Your husband.
Yeah.
Married kabisa?
Yes. He was married.
Labda ulimpigia simu kupata kujua kulienda namna gani? Labda mlizungumza, mlipata nafasi ya kuzungumza labda, ama ashai kupigia simu labda hata ukiwa ndani?
There's a day he came visiting on the fourth month.
At Lang'ata?
At Lang'ata. So that's when officers wako walijua actually ile crime niliekelewa is not even mine. Si unajua niko kwa murder case. And now the complainer comes visiting.
So alipokuja kuvisit ulimuona?
Yeah. I went talk to him.
Mkaongea nini? Mkasema nini?
Akaniambia he had not much to tell me.
Alikuambia nini exactly?
Aliniambia tu next time nikienda koti, that time he came visiting, like next week nilikuwa naenda koti. Akaniambia nikienda kotini kuja nimejitayarisha because he's planning to withdraw the case. Okay. Now, don't forget ako na ule brother yake.
Okay. The same day.
The same day. I don't know what they talked about after kutoka hapo. What I had, unajua nilikuwa nimeolewa karibu na home.
Okay.
So vitu mob sana nazipata kutoka huko. The mother told him, if you dare withdraw the case, I will disown you. So he had to choose between me and the mother. So he went to the mother side. Na akaacha kesi ikaendelea.
So haku withdraw case?
No.
Okay.
Yes.
So ulipofika kwa koti hiyo siku ulimpata?
He said he's changed mind.
Alikuwa mmoja witnesses maybe katika kesi yako?
He was the key witness.
Okay.
Yes.
So ukiwa kotini pia yuko kotini?
Exactly.
Alikuwa akisema nini akiulizwa maswali?
Oh, he said I tried to kill him.
Hivyo?
Yeah.
Mtoto yuko wapi katika hii story yote?
At that time my dad picked the kid.
Okay.
So mtoto ako ushago, ako kwetu. Yes.
Documents zako?
Up to now I don't have any document.
Okay.
At idea I had to go for another one. Yes.
So hujamuulizia kuhusiana na documents zako na kadhalika?
Aliulizwa na babangu akasema hakuzichukua. So let me give you an example. Tuko hapa mi na wewe kwa hii room.
Ndio.
And something gets lost. It's either you or me, period. Si ndio?
It's true.
Juu hakuna mtu mwingine ameingia hapo. So kama si mimi niko na documents, si ndo ako nazo?
Okay. Labda
Na hii time siko, nimekuja nipata wamemsha kila kitu mpaka nguo zangu. Si, who is to ask?
So aliamua labda ni yule msichana ambaye ulikuwa unamuona kwa mapicha?
I've never met her.
Yule ambaye ulikuwa unasema na mtoto?
I've never met her.
Okay.
Yeah.
Tuendelee, kesi ikaendelea namna gani?
Kesi ikaendelea, ikaendelea, tukaendelea tu na hearings. Ikafika point ya judgment. So I went through the first judgment. The judge said that she found me the case to answer. But sasa akanipatia ile kujitetea. So nikajitetea.
At this time judge anajua kwamba definitely anakuja kotini. Kwa hivyo inajulikana kwamba yuko alive bwana.
Exactly.
Ndio.
But now the process has to be followed.
Okay.
Sasa si mi nikajitetea. Kujitetea, there's something else they told me to submit. Walikuwa wanaziita submissions. Nika submit mara ya kwanza na mara ya pili. Okay. So ndo akaniambia my judgment is ready. Yeah. This is last year December. Last year November when I went to court, ndo niliambiwa judgment iko ready. Yes. So ikakuwa nikasomwa on 22nd of December. Yeah.
Ilikuwaje judgment?
Okay, according to the Council of Judges, they said that it was a plot against me. Yes. So ilienda tu drop from murder to attempted murder to assault to self-defense. Then they said it was a plot against me.
Plot against you.
Yeah.
Oh, kwa hivyo ni watu walipanga kukumaliza.
Exactly.
So kama watu walipanga kukumaliza, je, wewe pia ulirudi ukashtaki?
No.
Kwa nini?
I think I don't want to see them the rest of my life.
You don't want to see them the rest of your life?
Yes. I don't want to. Sitaki.
See them ni the whole family. Your neighbors. Considering your neighbors back at home.
Hata The cousin, I met him last 3 weeks in town. But Kuniona.
Wewe ulimuona?
Mi nilimuona.
Can you forgive?
Forgiveness? Yes, I forgive.
So ulimsamehe ama bado una machungu naye?
But I keep memories. I don't forget.
Ulimsamehe ama bado una machungu naye?
Nilimsamehe kitambo sana. Kitambo sana. Before I got out of prison. If you want God to work on you, you need to get rid of everything that will hinder God from working with you. And that was one of them. I forgave. Nilimsamehe kitambo sana. Just that our lines should not cross. Yeah.
So life yako kwa hivi sasa iko vipi? Uli move on vipi?
Niko.
Umeolewa, uko na boyfriend? How is your life right now? Unafanya nini?
Me hustle?
Ndio?
Yeah.
Hustle ni general sana. Unamaanisha nini ukisema una hustle?
I hustle. I look for money.
Okay.
Yeah. I try to get money. I have a daughter. I have a very big daughter right now. 8 years.
Yule ule ama huyu ni?
Ule ule.
Ndio.
And I'm very much focused on her right now. Yeah.
So huja move on. You're not in a relationship.
I am not moving on.
Okay.
Yeah.
Maybe kulingana na chochote vile mambo yalitokea katika maisha yako. Je, unajiona labda ukiwa katika uhusiano wa kimapenzi
Yes, I will.
ama uko tayari?
I don't know what to say about this because, okay, I'm in a very distant relationship.
Okay.
Yes.
Wewe ukiona wanaume unawachukulia namna gani?
Wanaume.
Unawachukulia vipi wanaume?
They would rather be brozoned forever or else not exist in my life.
Men.
Men.
So you hate men.
I do not hate men because I have my two brothers and I have my dad. I don't hate men. I don't. In fact, I like them.
Anaitwa Mumbi. Story yake hiyo. Kutoka katika domestic violence pale vile kuingia ndani, kuwekwa ndani Lang'ata. Kwa hivyo prison ambayo uliserve ni 6 months ndani.
Yeah. That was remand section. Sikuwa nimefungwa.
Daddy hajawahi labda kutafuta mtoto, sasa hivi ako 8 years, ama mtoto naye kuuliza baba vipi?
Neither of them has ever done that. Hakuna mtu. Shalina hajaniuliza babake. All those years. The father, I don't know.
Wanawake wengine unakuta kwamba kwa mfano kama yuko na mtoto na mwanaume, huwa anajaribu kufuatilizia sana zile haki za mtoto wake. Kwa mfano haki ya masomo, haki ya kuishi vizuri na kadhalika na kadhalika, yani ile child support. Labda wewe hujataka kufuatilizia haki za mtoto wako.
I think I have my two hands.
You have
My two hands.
your two hands.
Yeah. And my daughter can get whatever she needs from me. Simaanishi he should not take care of the kid. But if he wants to,
Akisema anataka, ndio.
fine. But sitamforce. I will never go looking for him. And he knows that. Siwezi. My pride doesn't allow that.
Your pride.
Because I have my two hands.
Na labda unajua visa kama hivi unakuta kwamba pia wazazi pia lazima pia wanakutana, maybe wazazi wako washai kuapproach wazazi wake kujaribu kuleta amani, considering upande wa Kitui nyinyi ni neighbors.
Okay, let me tell you.
Do they talk, the parents, do they talk?
My dad tried. My dad tried, hata alikuwa anataka hiyo kesi irudishwe nyumbani. I hear people saying that. Babaka akasema no, itaishia kotini. And that was the end.
Since your neighbors at Kitui, when you meet their parents, do say hi?
Yeah. I've never met them.
If you meet them,
I will not.
ukutana mamake na babake utawapita.
I really love his mother. I do. I pray for her.
Up to date.
Up to date.
Lakini huwezi msalimia.
I will not.
So ina contradict kwamba unampenda lakini huwezi kumsalimia.
I will love her from afar. Ntampenda pale mbali. But I'm not going to involve myself with them, even talking to them.
So bado hujahili wewe.
I'm not healed. I'm trying.
Hujaitoa katika kifua, hujaitoa machungu pale ndani. Bado una machungu na hii familia.
I try. I try. Every time I tell of that story, I cry. But I'm trying.
Inakuaffect labda katika day in day out life yako? Does it affect? Because nakuona inakuaffect anytime you're talking about this story, you are crying.
You know what I try to do?
So ukifikiria tu, most of the time you cry.
What I try to do most of the time, I keep my mind occupied. Muku occupied sana. Na every time I try to think about them, I brush it off immediately. That's why earlier nilikwambia, today you making me go through hell twice.
I'm sorry for that.
It's fine.
Kina dada ambao wanapitia ambao kile ulipitia, ungependa kuambia nini this morning? What can you advise them? The experience ambao ume go through, what can you tell them?
Sitawaambia to do what I did. But if someone can keep God first, God, it will be okay. It may take some time, but eventually, kama mtu anajua I'm innocent and nobody deserves domestic violence, but I know with time healing comes.
Last one, maybe ukiwa upande wa Lang'ata Prison pale vile, ulikutana maybe na kina dada wengine ambao pia walikuwa wanapitia matatizo kama yako, the same?
Yeah, someone is in there, ajui hata shida, ajui makosa yake. Kuna watu ajui makosa kabisa. Like there was a mother alikuwa anafanya mzungu kazi. I think sahi it's 10 years ago. Mzungu alirudi kwao and the woman is in prison. I don't know kama alishatoka. Na ajui makosa yake and she doesn't attend courts. Nimekutana nao wengi sana huko ndani. Mtu ajui na mtu akufanya.
Mumbi, thank you very much.
Yeah. You are.
Thank you very much for sharing. Lakini I think it's high time unafaa usahau na uachane na machungu.
Kusahau?
Najua ni ngumu, lakini ujaribu kusahau
Kusahau? Kusahau? Not even my bones can forget.
na utoe machungu, na nadhani pia yule Mwenyezi Mungu ambao unamwamini, Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu wa kusamea. Imagine one day surprise them, go visit them.
I will never do that.
Basi haujasahau na haujasamea bado.
Kusahau nimesema, even my dry bones will never forget that. But forgiving, yes I did. I did. Juu kama singesamea, I could be after them. I could have, ningewasue. But I'm not interested.
Sorry for that. And thank you for sharing. All the best katika shughuli zako za hapa na pale.
Okay.
Msalimie Toto na vile vile pia wale ambao pia wako karibu na wewe.